Tukiachana na hayo, katika siku za hivi karibuni uchukuzi wa bodaboda umekuwa maarufu sana katika maeneo ya mashinani kaunti ya Pokot Magharibi, wengi wakitegemea biashara hii kujipatia riziki. Lakini katika kaunti ya Pokot Magharibi hii si tu biashara bali ni mbinu ya kuzima wizi wa mifugo kama anavyoarifu Collins Shitiabai.
Eneo la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi, ni vijana ambao wanasema yaliyopita si ndwele, wanaganga yajayo. Na hapa yajayo ni kujiingiza katika biashara ili kujipatia riziki bila kujihusisha na uvunjaji sheria. Na biashara ya bodaboda ndiyo imekuwa rahisi kwao kutekeleza.
Lakini sasa ukijaribu kufanya kazi kama hii kubadilisha maisha yao, ndio italeta uchumi ya Pokot na kubadilisha maisha yao kutoka ile barabara ya kutafuta ya wizi na kurudi kwa maisha ya kujipatia mapato.
Hii uchukuzi wa pikipiki imekuwa ya maana sana kwa sehemu ambazo especially sehemu hizi hatuna mabarabara, na hii mapikipiki imekuwa ya msaada zaidi, kwani inaweza peleka mtu mpaka mahali ambako barabara haipitiki, inapita zile manjia vichorochoro ya mashinani mpaka utafika mahali penye ulikuwa unatarajia.
Japo ni biashara geni na rahisi kwao kutekeleza, wanakabiliwa na changamoto si haba, ikiwemo kupata mtaji kununua pikipiki pamoja na kupata ujuzi wa kufanya kazi hii.
Ya, especially kwa sehemu hii ukiangalia zaidi maisha huku watu wamekuwa kwa maisha ya ile ya vita ya wizi wa mabarabara. Sasa kwa wakati tumepata amani na vijana wamepata vitu kama hizi, ni ya maana sana, hata itatuletea wengine hali ya maisha iwe mzuri.
Na driving school wapate license, maana tunapata ya kwamba tukipata ajali hatuwezi tukasaidiwa, lakini tukiwa na driving license tutasaidiwa. Kwa hivyo jambo la muhimu sana ni kwamba watu waende driving school wakuwe na license ili kwamba wasaidiwe.
Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo akisema serikali yake tayari imeanza kuwapa mikopo vijana katika maeneo ya mashinani ili iwe rahisi kuanzisha biashara na kununua pikipiki.
Kuna mwingine ako na zaidi ya 10 na alianza na moja. So vijana ya West Pokot, wa Kenya kwa ujumla, ile tabia ya kulala usingizi nononono usiku na kufikiria mama na baba ndio wanakutafutia ugali na kulisha wewe pamoja na bibi yako na watoto yako, amuka bwana, kanyaka pikipiki.
Amewataka vijana wanaonunua pikipiki pia kufuata sheria za barabara ili kuepuka ajali za barabara na kupoteza maisha yao. Kwani kaunti ya Pokot Magharibi imepiga hatua kubwa katika masuala ya kiuchumi.
West Pokot hiyo ile West Pokot watu waliojua zamani walifikiria ng'ombe ikipotea tu hata Mombasa kwa sababu imekosa maji ya kunywa, wanafikiri imeibwa ikwenda West Pokot, kumbe ng'ombe ilikosa tu maji. Hiyo story iliisha. We have a new brand of a name and the name is spectacular. We are investors.
Idara ya polisi inakadiria idadi ya wanabodaboda katika kaunti ya Pokot Magharibi imeongezeka kufikia 16,000 ambayo imesaidia pakubwa kubuni nafasi za kazi.
Wakazi wa eneo hili wanasema kwamba ni mojawapo ya maeneo yaliyoachwa nyuma kimaendeleo, hivyo pana haja kwa serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti kuhakikisha wanawapa vijana mikopo ili kujiendeleza kimaisha. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.